أسبغ علينا نعما لم تزل تترى فياضا. أحمده سبحانه وعد عباده المتطهرين جنات ألفافا عراضا، فطوبى ثم طوبى لمن صان لمحارمه أعراضا وأعرض عن الدنايا إعراضا. الحمد لله حمدا زاكي الأثر مردب الذكر بالآصال والبكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نسمو بها مقاصد وأغراضا وثباتا على التقى وحفاظا. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، خير من درج على ثرى طيبة ديار الأنصار ومعاجل الصحابة الأخيار، فصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأطهار وصحبه الأغرار والتابعين لهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. عباد الله، أوصيكم وإياي بخير الوصايا، ألا فاتقوا الله عز وجل، فهي جماع الخيرات وينبوع البركات وحسن من اللذايا. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكمتكي صالة سلام kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu katika imani, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia waliotangulia kabla yetu sisi, nasi pia anatuhusia katika wasia huu, wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila tunapokutana katika matukio kama haya huwa tunahusiana kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo lengo la kuumbwa mwanadamu, ndiyo lengo ambalo mwanadamu ameagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kulitekeleza katika ulimwengu huu. Hivyo basi, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika wasia huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, hakika tumetuma katika kila umma mtume. Shabaha ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili huyu mtume aje kuwalingania watu hao kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kila tunapokutana tunakumbushana katika wasia huu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, hakika tumetuma katika kila umma mtume, an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, ili waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ili mtume huyu awalinganie watu waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na wajiepushe na mashaitani, wajiepushe na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ya Ijumaa ya leo itazungumzia ahmiyatu tauhid, ahmiyatu tauhid, umuhimu wa watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, umuhimu wa watu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema katika kitabu chake kitukufu, waqala Allah la tattakhidhu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tattakhidhu ilahayn ithnain, msije mkamzushia Allah subhanahu wa ta'ala, msije mkajichagulia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, mkawaabudu miungu wawili, mkamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na mkamshirikisha na mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, hahitaji mshirika wa aina yoyote ile. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatoa angalizo, waqala Allahu la tattakhidhu ilahaini ithnain, msije mkajichagulia mkamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mungu mwingine. Hivyo basi huu ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala na tambihi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ambao wanafanya ibada wasije wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, qala subhanahu wa ta'ala lijamii ibadihi la tattakhidhu ma'budain ithnain innama huwa ma'budun bihaqqin wahidin la thani lahu wala sharika lahu fa iyaya fakhafuni wala takhafu ghairi. Ibn Kathiri rahimahullah wakati anatafsiri aya hii akasema, Allah subhanahu wa ta'ala anawahimiza ibada waja wake wote, la tattakhidhu ma'budaini, msije mkamfanya Allah subhanahu wa ta'ala, msije mkamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mungu mwingine. Innama huwa ilahun wahid, innama huwa ma'budun bihaqqin wahidin. Allah subhanahu wa ta'ala hakika si vinginevyo, yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake. La thani lahu, hana mshirika wala sharika lahu, wala hana wa kushirikiana naye katika kuabudiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa iyaya fakhafuni, kisha Allah akatoa angalizo, peke yangu ndiye mnayepaswa kuniogopa, wala takhafu ghairi, wala msiogope wala msimwabudu Mungu mwingine tofauti na mimi. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam limuadh bin Jabal lamma ba'athahu ila al-Yaman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomtuma Muadh bin Jabal, kuna maneno alimwambia Muadh bin Jabal, innaka satati qauman ahla kitabin falyakun awwala ma tad'uuhum an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati amemtuma Muadh bin Jabal katika mji wa Yaman, alimwambia innaka satati qauman, hakika wewe Muadhi utawaendea watu ambao ahla kitabi, ni Mayahudi na Manasara. Falyakun awwala ma tad'uuhum, jambo la mwanzo ambalo unapaswa kuwalingania nalo, an yashhadu an la ilaha illa Allah, ni washuhudie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahum ata'u laka bidhalika, kama endapo watakutii katika hilo, fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsi salawatin, wape taarifa wajulishe ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha juu yao swala tano, fi kulli yawmin wa laylatin, katika kila usiku na mchana. Nini unaelewa katika mazungumzo haya? Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha wazi ya kuwa yeye peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa kwa haki. Isije ikafika muda mtu akaamua kujichagulia Mungu wake kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Isije ikafika muda mtu akawa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mungu mwingine, kwa sababu KUMPWEKESHA Allah subhanahu wa ta'ala, kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke, ndilo lengo ambalo mitume wote wameagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala waje walinganie jambo hilo. Na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na Mungu mwingine ni kufanya dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tangu alivyoumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake hakuamrisha jambo hili, bali Allah subhanahu wa ta'ala amekemea mno jambo hili. Qala ulama, wanachuoni wanasema at-tauhidu huwa aslu al-usuli wa arkanu al-arkan wa ahamu al-muhimmati wa awjabu al-wajibati wama ba'atha Allahu nabiyyun min al-anbiya illa wa awwalu ma yad'u qaumahu ila at-tauhid. KUMPWEKESHA Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo asili ya kuumbwa mwanadamu na ndiyo nguzo miongoni mwa nguzo ambazo zinapelekea ibada yako kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi sote tunatambua ya kuwa kila ibada unayofanya ina masharti mawili tu. Sharti la kwanza al-ikhlas, ibada hii uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na Mungu mwingine tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la pili almutabaa, iwe umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe umefuata maamrisho na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo ibada yako itakubalika. Na miongoni mwa ibada kukubalika, jambo la kwanza, ibada hii iwe na tauhid. Ibada hii uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ba'atha Allahu nabiyyun min al-anbiya, Allah hajawahi tuma mtume katika mitume wake wote, illa wa awwalu ma yad'u qaumahu, isipokuwa jambo la kwanza mtume huyo aliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala anawalingania watu wake ila tauhid, KUMPWEKESHA Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kuna watu leo wanafanya ibada zao, lakini ibada zao hizo wanazozifanya hawazifanyi katika maelekezo ya Qur'ani na Sunna. Hawafanyi ibada zao jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyofundisha au alivyoelekeza na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tambua ya kuwa kullu ibada, kila ibada unayoifanya lazima iwe na masharti mawili. Sharti la kwanza iwe na tauhid, sharti la pili iwe na mutaba, iwe yenye kufata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika naqul fatauhid washirk huma dhiddani la yajtamian. Siku zote tauhidi na ushirikina ni vitu viwili tofauti, haviwezi vikakaa sehemu moja. Idha jaa al-lailu dhahaba an-nahar wa bilaksi sahih, utakapofika usiku lazima mchana uondoke. Hivyo mtu ambaye ana tauhid lazima asiwe mshirikina, na mtu ambaye ni mshirikina hawezi kuwa na tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume wote katika mitume aliyowatuma, lengo alilowaambia ani'budu llaha wajtanibu at-taghut. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuwatuma mitume hawa waje wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, waje walinganie watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiweke mbali na ushirikina.
Kama endapo mtu atafanya ibada zake, lakini ibada zake anazozifanya za ushirikina au anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, atambue wazi ya kuwa bado hajamcha Allah subhanahu wa ta'ala, bado hajamfuata mtume ambaye ametumwa kwake yeye, kwa sababu mitume wote wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kutulingania sisi tumwabudu Allah peke yake na tujiepushe na ushirikina. Walitauhid fadail kathira, lakini tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuna fadla nyingi mno. Kuna mambo mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja ambao wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi mja wake atakapompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tahqiqu ridha Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwanza cha kwanza ni kuhakikisha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakupa au anakupatia radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, walhusuli ala maghfiratihi, na kufika katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, au kupatiwa msamaha na Allah subhanahu wa ta'ala, wa dukhuli jannatihi, na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu khalaqana liibadatihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba ili tuweze kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mja wake atampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala hakuna malipo atakayemlipa isipokuwa atamuingiza katika pepo yake. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, liyudkhila almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa yukaffir anhum sayyi'atihim wa kana dhalika 'inda Allahi fawzan 'azima. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, yote haya ameandaa kwa ajili ya mja ambaye anayempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, anayefanya ibada zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la riyaan wala sum'a, hana ria wala hana kujionyesha wala kujikweza kwa sababu yeye anafanya ibada. Allah amemuandalia malipo. Malipo haya Allah anayatangaza wazi, liyudkhila almu'minina walmu'minat, Allah atawaingiza peponi waumini wa kiume na waumini wa kike, wale ambao wanaompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo chini yake panapita mito mbalimbali, khalidina fiha, ndani ya pepo hizo wataishi huko milele. Lakini usisahau mtu ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye anafanya ibada zake kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kadhalika yeye pia ataishi huko ndani milele, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema khalidina fiha, huko katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala wataishi milele. Pia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa washirikina wataishi huko milele. Wayukaffir anhum sayiati, Allah subhanahu wa ta'ala atawafutia madhambi yao. Allah subhanahu wa ta'ala atawafutia makosa yao ambao wameyafanya, kwa sababu Allah ametangaza ya kuwa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadi wa yafu an sayiati. Allah peke yake yeye ndiye ambaye anayekubali tauba za waja, anayekubali msamaha waja wake. Huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadi wa yafu an sayiati, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayefuta madhambi ya watu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anafuta madhambi yangu mimi na wewe pindi tutakapokuwa tumefanya ibada zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana dhalika inda Allahi fawzan adhima, na hilo limekuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio kufuzu kuliko kuwa kukubwa mno.
Hakuna kufuzu kulikokuwa kukubwa kama kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa kana dhalika inda Allahi fawzan adhima, na hilo limekuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mtu ambaye hamshirikishi Allah, hafanyi ibada zake kwa ajili ya watu, anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya ibada zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuingia katika pepo ya Allah na kusamehewa madhambi yake ndiko kufuzu ambako ni kukubwa mno. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu katika imani, faida ya pili ambayo anaipata mja ambaye anafanya ibada zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alhusulu ala al-amni warahati an-nafsiyya lianna al-muwahhida la yakhafu illa Allah. Faida ya pili ambayo inapatikana ni kuwa alhusulu ala al-amni, kupata utulivu kwa mtu ambaye anafanya ibada zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, warahati nafsia, na kupata utulivu wa nafsi yake. Lianna almuwahid, kwa sababu mtu ambaye anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, la yakhafu illa Allah, hamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamuhofii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapofanya ibada zake anatarajia kuwa ibada zake hizi ziwe zimekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na pia hawakuzichanganya ibada zao na ushirikina, hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika lahumul amnu, hawa watu hawa ndio watu ambao wana amani siku ya Kiyama. Hawa ndio watu ambao watakuwa na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ibada zao wamezifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum muhtadun, na hawa ndio watu ambao wamepata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuona mtu ambaye anafanya ushirikina, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tambua ya kuwa mtu huyu bado hajadirikiwa na uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu huyu hatakuwa na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika ibada zake anazozifanya zimejaa ushirikina, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna almauta walhayata walrizqa, kwa sababu uhai na mauti, warizqa na riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lianna almauta walhayata warizqa biyadi llahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uhai na umauti na riziki zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi vitu ndivyo ambavyo vinampelekea mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna Waislamu leo katika zama hizi wanadai ya kuwa wanamwamini Allah peke yake, lakini kutokana na tamaa ya tumbo lake, kuto kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala, yuko tayari kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yuko tayari kumuua mtu, yuko tayari kumtoa kafara baba yake, mama yake, mwanaye kwa ajili ya kupata riziki. Falmaut walhaya walrizq biyadillahi subhanahu wa ta'ala. Hivi vitu vitatu viko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya vitu hivi vitatu. Na tambua ya kuwa kuishi kwako lazima utaondoka katika hii dunia, na riziki yako Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashakuandikia ukiwa tangu uko tumboni kwa mamako. Chunga ibada zako unazozifanya ziwe ni ibada ambazo za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, za kuchunga misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zako ziwe ni ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha, na ibada zako ziwe ni ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitaka. Aliulizwa Imam Maliki siku moja, nini maana ya ucha Mungu? Nini maana ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala al-imam, akasema, an yaraka Allahu haythu amaraka wa an la yaraka haythu nahaka. Ucha Mungu, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni akuone Allah subhanahu wa ta'ala pale alikokuamrisha, wala asikuone Allah subhanahu wa ta'ala pale alikokukataza. Jambo la tatu, faida ya tatu ambayo inapatikana kwa mtu ambaye anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, at-tauhidu huwa asasu al-ikhai wal-musawat baina an-nas. Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na tauhidi ndiye sababu ya kupatikana udugu, walmusawat baina an-nas, na usawa baina ya watu. La farqa baina al-ghani wal-faqir illa bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna utofauti baina ya tajiri na maskini isipokuwa ucha Mungu, wala hakuna utofauti baina ya kiongozi na mtu wa chini isipokuwa ucha Mungu. Liannahum yaabuduna rabban wa ilahan wahida, kwa sababu watu wote hawa wanamwabudu Mola na Allah mmoja. Wa kulluhum basharun, na watu wote hawa na hawa wote ni viumbe. Laisa fihim ilahan, hakuna ndani yao Mola. Wala fadla li ahadin minhum, hakuna ubora kwa mwenzake. Ala ghairihi illa bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, hakuna ubora kwa mtu isipokuwa ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzisha watu, hajazungumza na waumini, hajazungumza na watu fulani, bali Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na watu kwa ujumla. Anawaambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni ninyi watu wa kiume na wa kike, wa kike na wa kiume. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukakujalieni ninyi mataifa na makabila mbalimbali. Litaarafu, ili muweze kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika yule ambaye ni mbora baina yenu ninyi watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye ni mcha Mungu. Hakuna utofauti baina ya mtu ambaye ana mali na asiyekuwa na mali, baina ya mtu ambaye ana cheo na asiyekuwa na cheo, baina ya mtu ambaye ni mweupe na mweusi, isipokuwa ni kwa ucha Mungu. Kinachoangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zako ulizifanya vipi? Je, ulimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala au ulimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Tunatoa angalizo kwa ndugu zetu waumini, natoa angalizo kwa ndugu zangu katika imani. Kuna watu leo wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya wao kujua, au wengine wanajua lakini wanafanya kibri. Tumo katika mwezi ambao mwezi huu umejaa fitna, Mwezi huu umejaa ushirikina wa kutosha. Mtu asipokuwa makini, ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala atazipeperusha tu, kwa sababu amefanya ushirikina, ima kwa kujua au kutokujua. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul ya ayyuhal kafirun, sema ewe Muhammad, waambie hao makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu kile mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma a'bud, wala ninyi hamwezi kuabudu kile ninachokiabudu mimi, wala ana aabidun ma abadtum, wala mimi sitokuja nikaabudu kile mlichokiabudu ninyi au walichokiabudu baba zenu, wala antum aabiduna ma a'bud, wala mimi sitoabudu kile mnachokiabudu ninyi. Lakum dinukum waliya dini, mimi nina dini yangu na ninyi mna dini yenu. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ya kuwa sisi na Mayahudi na Manasara dini zetu tofauti. Anavyokuja kusherekea katika dini yake, katika ibada zake, wewe unakuwa unatakiwa uwe mbali naye. Lakini kuna Waislamu leo wanasherekea nao, ima ni kwa kujua au kutokujua, na huku ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kukubali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amegawanyika katika sehemu tatu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waqala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnain. Allah subhanahu wa ta'ala anasema msije mkamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mungu mwingine. Innama, hakika si vinginevyo, Allah subhanahu wa ta'ala ilahun wahid, ni Mola mmoja. Fa iyaya fa'budun, peke yangu mnapaswa kuniabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuita katika tauhidi, anatuondosha katika ushirikina. Tunapaswa sisi kumwabudu Allah Mola wetu sisi kwa kufata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka katika ushirikina, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, hakika tumetuma katika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na pia hawakuzichanganya ibada zao na ushirikina, hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika lahumul amnu, hawa watu hawa ndio watu ambao wana amani siku ya Kiyama. Hawa ndio watu ambao watakuwa na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ibada zao wamezifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum muhtadun, na hawa ndio watu ambao wamepata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala.